Here. Where mtu wa Moshi? Whoa, wapi nduru ladies, I can't hear you. Turn to your neighbor, tell your neighbor you're looking good. Turn to your neighbor on the other side, even if it's a lie. Even if it's a lie, just tell them you're looking good. Oh man, you guys are looking nice. If you're sitting next to a lady, tell her your hair looks nice. Even if it's a lie, your hair looks nice. It's not a lie. It looks awesome. Huh? Even if it's a weave yenye imesimama hivi, just tell them. Just tell them, I love your hair. Oh. If you're sitting next to a guy, tell him, I love your cologne. Even if it's a lie, hey, naisikia, naisikia, brother. Hata kama ni jasho, just tell them, naisikia, I can feel it. Hey, hey. Welcome to the show, my man. Welcome, welcome, ladies and gentlemen. You guys are looking awesome, man. You guys, I'm seeing some guys are sitting 2 by 2, huh? Like Noah's Ark, huh? But then if you see a man sitting next to his lady, that's a young relationship. Like 3 years, 3 years, ndio. These guys are teenagers in relating, huh? But if you see a lady sitting up mbele peke yake like mom here, that is a mature lady, you know. Mature, huh? She knows what she wants and she wants what she knows. Her husband is huko somewhere, ako tu huko nyuma, somewhere. Hata labda ako huko, huh? They're secure in themselves, you know. But ladies are smart, man. Ladies are brilliant. You know, men think we are smart. The stories we tell in the bars. Huh? Cheki mi demu wangu, unajua, hey, nilimwambia hivi na hivi. Ladies are smart. They are smarter than us guys. Huh? Have you ever seen a lady, you come walking like this guy? Huh? They come together as a couple. They sit right there together. Huh? And then this lady stands up. Then she tells the guy, babe, mi naenda kwa loo. Then the guy is like, sawa. Then she walks all the way till there. And then she shouts from there, babe, nichungie your bag. She's not talking to him. She's talking to the other ladies around. She's marking territory. Huh? Huh? And then when you're seated right there with your lady, they do weird things to mark your territory. They do weird things. They remove things from your shoulder. Cheki babe, so nilikuwa nakwambia, hey, hii show itabamba sana. Huh? Saa zingine hata wanabeba chakula, they feed you. Cheki babe, kula. They just want to do anything to show that she is the woman of that house. And then ladies have selective vision. Selective. Saa zingine they have a, when you enter your house as a man, you enter your house. A lady can see a weave on your shoulder from far. You just enter your house like this. She can see a weave right here. But she can't park her car properly. She can't drive through those pillars without hitting the side. But she can see a weave over here. Cheki, hiyo ni nini hapa? Hiyo ni nini? Ebu, ini weave. Nani Daniela, as in, what are you doing to me? What is wrong with you? As in, what? You're playing me. What's wrong with you? You know, baby, you know, why are you doing this to me? I don't know how they talk without breathing. Yeah? They just talk continuously without breathing. Yeah? Hii ni weave. Yeah? Then you're like, hey, babe, si Daniela uko nayo kwa kichwa yako? Oh. Ni yangu na nimekaa nayo sana. Hey. Ladies, man. But anyway, I'm enjoying your laughter. Tuendelee vivo hivo. Are you guys enjoying the show? Yeah, enjoy the show. I'm enjoying it. You know, it's so hard to come here every week and do shows every week, every week, because it's hard. It's hard to come here every week. Like Swaleh Mdoe. Swaleh Mdoe, he's, you know Swaleh Mdoe, my brother? Swaleh Mdoe is a presenter on TV, you know, like Anderson Cooper. You know Anderson Cooper? He's the Kenyan Anderson Cooper. Yeah, Swaleh. It's called Swaleh Mdoe. So Swaleh Mdoe, he's been doing those jokes of his every week until sometimes he doesn't have anything to say. He just laughs. He just laughs. Huh? He's like, unajua babu, unajua babu, tafakari hayo.
Ni aje wase? Mko poa eh? Haya. Wageni mko wapi? Naona wageni wengine hapo, wengine hapo. Mi naitwa MC Ashi eh? Na nimetoka Meru. I normally take care of the content. Hao watu wengine they take care of the pronunciation. Tumeelewana eh? Sawa mzungu? You got. That one you and what I said eh? I mentioned. Okay, asanteni. Karibuni sana by the way. So asanteni sana kwa kuja. Mimi nimeamua ku venture into business. Nimeamua kufungua kampuni yangu ya kuandika minutes.
Sikuwa najua minutes zinakuanga za muhimu sana. Last week tulikuwa meeting ya BOG, nikaambiwa niandike minutes. Hizo minutes zimepiganiwa hiyo shule nzima. Mpaka nikakataa nazo, wakanipeleka hata kwa polisi. Nikaandikiwa barua, nikaambiwa nipeane minutes za wenyewe. Na mimi nikasikia uchungu, wananitumia vibaya, hata hawakunipea kakitu. Hizo minutes zote nikaenda nikazi summarize zikakuwa seconds nikawapatia. Unajua seconds nazo siwezi sikia uchungu juu zilikuwa hazikuwa na information mingi. Eti the meeting started at 8 a.m. and ended at 6 p.m. Seconds. Yeah? So hii ni minutes zenye tulifanya kwa meeting ya BOG, tulikuwa tumeitwa wazazi, walimu na BOG committee, eh? Mimi tu nikaambiwa niandike minutes. Na hapo ndio nimeamua nifungue kampuni. So unaweza kuwa hapa, si boss, si uko na meeting Monday kwa ofisi, eh? So unaweza kuandikia minutes tu, usikae kwenda kuandika minutes, si ndio? So hii ilikuwa nataka tufanye sample, eh? Ukiwa hapo, kama unataka minutes zina flow hivi unaweza niona kando, si ndio? So BOG Parents and Teachers meeting end on 10th April 2017. So members present. Unajua obviously hapa nayo singejua kila majina ya kila mtu mwenye alikuwa kwa hiyo meeting, si ndio? So but nili capture critical information, eh? People with the suit walikuwa 25. People with jackets 10. Ladies with trousers ni 30. Ladies with miniskirts 200. People with step tacos. Ah, asante, step tacos. Take care of the pronunciation. Absent with apology nilikuwa na moja tu peke yake ya Mama Nesh. Wengine sikujua kama walikataa kukuja. So kuna watu wengine waliingia meeting saa 2 wakalala mpaka saa 7, tukaenda lunch, tukakula, wakarudi wakaendelea kulala mpaka 5. Hao niliwaandikia kwa present with apology. Si ndio? So preliminaries, yani introduction ya meeting, eh? The meeting was started by once of quarreling between two parents who are fighting for a front seat near the Saunders. Unajua hao ni watu wako na experience. Unaona Saunders zinakuja tu zinaishia hapo mbele yako kidogo. So ni watu wako na experience. Minute 1, change of school diet. The parents agreed that the children should be provided with proper and balanced diet. Unajua hapa kuna makosa wazazi by the way walifanya. Walikataa juu anasema eti fee itaongezwa. Na wacha niwaambie, hakuna kitu nzuri kama kukula balanced diet. Mnaona kwangu, eh? Kwangu hakuna kitu inaweza pikwa ambayo kama si balanced diet. Kama nimewekewa nyama quarter, ugali lazima ikue quarter. Huwezi kula nyama kilo 1 na ugali quarter, itakuwa balanced diet namna gani? Unajua, wacha hata niwaambie. Ukizoea kukula unbalanced diet, una suffer certain syndrome, eh? Inaitwa hormonal imbalance syndrome. Na hiyo watu wenye usafa hiyo ni mabouncer. Unakuta bouncer anakula nyama quarter na ugali kilo 2. Alafu ndio unaona bouncer tu imekuja hivi imeunga. Alafu inakuja na kwambia, "Punda, wewe ni VIP. Complimentary, rudi huko punda." Hiyo inaitangwa nini? Hormonal imbalance. So tukiacha na hiyo ni sawa. So make sure mmekula balanced diet, eh? Minute 2, eh? Removal of difficult subjects from the syllabus. The parents agreed that difficult subjects like mathematics should be removed from syllabus. Hiyo kitu mimi sikuiagree. Najua alipitisha, lakini unajua hatuwezi onyesha hao watoto wetu eti masomo ni ngumu. Hatutawasaidia, si ndio? Unajua niliacha kuona mambo ni ngumu nikiwa form 2. Kuna swali moja ya chemistry ni mimi peke yangu nilipata streams 3. Nipigieni makofi. Ilikuwa ya molecular formula. Hii hapo ndio nilipata kujua hakuna kitu ngumu, ni mindset. Mnaona? Ilikuwa water plus argon plus neon. Very simple. Acha niwafunze kidogo. Ukiangalia water iko na hydrogen mbili, molecules, na oxygen moja. Na ni iko na covalent bond. Alafu Argon haina molecular formula. Neon ni inert gas. Mnakumbuka hizo vitu? So ukiadd water plus argon plus neon unapata wagwan. So ingine sasa I think juu ya time wacha ni twende kwa AOB. AOB ndio nilikuwa nangoja. Sababu siwezi fanyia kijana homework, walimu wanaenda wanakansoliwa na mwisho wa mwezi wanalipwa. Hiyo si fair, si ndio? Hii Kiswahili hizo nilikuwa na maswali mbili nilikuwa nataka kupresent ya BOG. Kiswahili kitendawili tega. Nyumba yangu haina mlango. Labda ni kibanda. Umeona hizi vibanda za sukuma zinakuanga na mlango. Si ule anaendanga akiwa ndani ndani. Alafu ile ilinikasirisha kabisa ni hii. Majina ya ukoo. Baba wa baba wako, baba wa baba yako anaitwa aje? Yaani baba wa baba yangu anaitwa Cyrus Kimathi Ntwalimu. Sasa ndio nashindwa. Yaani mwalimu ana cancel na baba yangu anaitwa nani? Cyrus. Ni hiyo ni nini? Hiyo ni indirect madharau hata nyinyi. Makosa iko wapi hapo? Hakuna, si ndio? Unajua watu husema, mimi huambia watu ni mimi nakuanga genius. Hawajai kubali. I'm a genius by the way. Hakuna kitu sijafanya kwa hii nchi. Wasanii nimewaandikia nyimbo na zimekuwa hit. Hapa Kenya. Nimefanya hata set books. Nimefanya theater. Hii ingine inaitangwa aje? Hii nani ametoka kusema hapa? Spoken word. Spoken word. Kwanza hiyo spoken word. Haya ya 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 ya. Hiyo mtu hata angeniamsha saa 8 usiku nifanye freestyle. Nifanye? Aya ya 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 ya. Kai. Nifanye spoken word. Najua lazima nikue kama vyenye wanaingianga. Haya. Naweza ongea kuhusu nini? Tuna celebrate nini? Easter, eh? Haya. Hii Easter nimeamua kucelebrate nikiwa umoja. Nikikula mandizi nikipiga raundi kama tumbili. Na nimeamua sitaenda na gari yangu, nitaenda na matatu. Juu zinafanya kazi masaa 20 na hii si kitu nimepanga saa hii, ni kitu nimeanza kupanga kutoka Jumatatu. By the way, nakaa apartment, nimehama Bendisi. Kitambo nilikuwa nakaa Kibera line 7. Nilikuwa jirani ya Topizo namba 8. Nilihama huko kwa sababu ya kila siku kupigwa 9. Na hatukusaidika na hata na zile sheria za nyumba 10.
Friday, the 28th of April 2017. The Churchill Show Big Dome moves to Kitengela. Are you ready for an unforgettable show? This Friday, the 28th of April 2017, join Churchill and your favorite comedians at the Galaxy Resort and Lounge in Kitengela for an unforgettable show. You've got to be there.
Moça, assim você mata.
Give it up for Eddie Butita.
Ai, mtego, ai. Ah, DJ E. Mko poa? Wajua Judas alisaliti Yesu na 30 bob, by the way, ni 30 bob, si ndio? 30. 2000 years ago. Na story ya Judas haikuisha. Manze kuna majudas siku hizi. Watu hata na airtime ya chwani ya 50 bob wanatoboa siri zako zote. Sasa hawa majudas wa siku hizi kuna kategori mob sana. Kuna ile kategori ya majudas wasisemi ni wewe. Hao ndio watu wanaweza kusaliti hadharani. Mtu mmekaa hivi na yeye, mmekaa tu mahali mko watu kaa watano, kitu imepotea. Unaona mtu anauliza, nilikuwa na wallet hapa hivi imepotea, sijui kama mmenionea.
Alafu unaona tu mtu wako, rafiki yako anasimama anasema, Jemo, sisemi ni wewe, lakini wewe ndio uliingia hapa wa kwanza. Na kuna wale majudas wanakusaliti indirect. Mtu ashai kusaliti na anajifanya kusaliti, anajifanya na kusifu na anakuchomea. Umeandika tu mtu referee, umemtrust, huyu ni best yangu, huyu ndiye anajua dhambi zangu, umemweka referee, ukaandika namba yake ya simu, amepigiwa sasa, inakonfirmiwa. Halo, halo. Unajua Charles? Charles namjua. Ni mtu mzuri, mnafanyanga naye kazi, unajua kazi yake? Charles ni mtu mzuri sana, akona kazi mzuri sana. Akiwacha pombe na sigara. Akiwacha pombe na sigara ni mtu mzuri. Sasa kuna wale wase ukuseti, wale ukubetray, wale wase mko na demu yako alafu anapiga story ya kuchoma. Maboi mnajua wase? Yaani msee ameamua tu apige story ile mbaya, ile kitu mshaifanya mbaya hadharani mbele ya mama. Mimi nakwambia Steve, ile siku ulikamna wale madem pale 18. Hiyo siku ulinijengea siku wewe. Ulinijengea. Unajaribu kumwambia kate story, ndiye sasa hata ana misinterpret. Mwambia buda kata. Ndio hizo tulikuwa tunazienda hapa hapa hapa. Buda kata, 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 kata. Aoni kidogo hapo ndio demu sense anasema nakuja. Dem mnafaa kujua hiyo time mnatokanga dakika 2 ndio cleaning process huanza. Hapo ndio msee huambiwa umechoma. Umechoma manze. Nimechoma. Wacha madhea kamni, wacha mama kamni nisafishe. Dem anaingianga hivi unaanza kusafishwa instantly. Lakini mimi upenda vile unapenda wife yako. Hiyo siku ulitutoka ukatuambia unapenda mama, wewe ni mtu unaenda home. Nilikuangalia hivi nikasema family man. Buda acha si tupotee tu. Wewe ulishajipanga wewe. Wewe ulijipanga. Ase wanaitwa kama confident. Unajua ma confidence wale wase by the way maboy tunakuaga na ule beste mmoja dem ana trust. Na kuna wale mabeste wengine dem yako hawa trust wote. Ati uko na nani? Niko na Kevo. Mnafanya? Lakini kuna ule mko na nani? Niko na Eriko. Oh, nilikuwa nataka kuuliza kama umekula. Sasa huyo beste mmoja ndio huyo ndio anakuaga evidence ya kila kitu. Jana mimi nilikuwa church, uliza Eriko. Uliza Eriko. Sasa shida kuna ma confident wakwangi on point, wakwangi on cue, on time. Ukienda mahali umuintroduce, unamuintroduce kama lawyer. Hata ukimweka kwa CV mahali unaandika lawyer, unaandika Charles lawyer. Wase wanamcall, kumbe ni msee ameenda ocha. Na uliandika ni lawyer. Ng'ombe ndio zinasikika kwa background. Wamemcall. Hello, we wanted to confirm background ni mo. We were told wewe ni lawyer na unajua maneno. Mimi ni lawyer hata niko kesi ya wanyama saa hii. Hata saa hii niko kesi ya wanyama. Check, check, check.
Yes, sir.
Presenting Kiambu's finest. Show your love for the amazingly talented man, Joro.
Tafadhali. Asante DJ. Hello, hello. Now men, tumezeni kiburi yetu. Tumeze kiburi and we give love for our ladies. Mezeni tu kiburi, wapigeni makofi. Wapigeni makofi. Ladies rule the world. Ladies rule the na mimi nakwambia I appreciate all the ladies. Kutoka Mombasa, kutoka Eldoret, Migori, Kisii, Nairobi. Last but not least, ladies from Kiambu. Na nyinyi ni wengi. Unasikia wenye ni wengi? Ladies from Kiambu anaweza fanya kitu yenye impossible ikuwe possible. Kitu haiwezekani iwezekane. A lady from Kiambu atakukarangia nyama vizuri, ikichemuka hivi, akoroge, afunike, achukue viazi, aweke, akoroge, afunike, akatekate pilipili hoho, pilipili hoho, arushe ndani, akoroge, koroge, afunike, akuje akatekate, amwage garlic, grrr, afunike, alafu aweke omena. Na mtazikula. I appreciate ladies because of another thing. Ladies who are so caring. Kwanza ikikuja kwa watoto, ikikuja kwa watoto anapigia husband yake simu na anakuwa so concerned Apart from ladies, there are those men who are very concerned. Yeah? Kuna mali nilikuwa nimeitwa interview hapa Karen. So tumeenda interview, mdosi akasema, by the way, this interview, after this interview, we can get 4 million. 4 million. Alafu simu ikaingia. Hello, baby. I'm in the middle of, I'm in the Wacha nikuchekelea mtu. I'm in the middle of a meeting. Can I call you back? Akasema, no. Jaden is sick. Jaden is sick. Akasema, excuse me, ladies and gentlemen, I have to leave. My son is sick. Na akaacha hiyo mkutano pap ya 4 million. Babangu alikuwa kwa matatu ya 20 bob. Matatu imeenda, matatu imeenda, mamangu akampigia simu. Hello, Baba Joro. Sema. Njoroge ameingiza maharagwe kwa masikio. Mwambie inamisha itatoka. Eh? And you know emergencies zinakuanga difference. Emergency ya Karen, unajua Kiambu tumevalue ukulima kushinda maisha ya mtoto. Because nakumbuka babangu alisema, mwambie inamisha maharagwe itatoka. 2 minutes, afu akakata simu. 2 minutes later mamangu akapiga. Baba Joro, nimekuambia mwambie inamisha masikio maharagwe itatoka. Akasema, si maharagwe, ng'ombe yako imezaa. Ah. Dereva ni yake hapo mbele tafadhali wewe. Ladies rule the world. Yeah, ladies rule the world. Let me tell you, sijui kwa nini watu wana do. Watu wana do wanakuanga so insecure, wanaogopanga kila mtu. Ule mtu wako na do anakuanga poa tu. Unakuta mtu anaingia kwa matatu, ukiona utajua mtu ana do. Mtu ana do ataingia kwa matatu na akae tu vizuri kwa. Mtu ana do anaingianga anaangalia kila mtu. Mpaka anatafuta kiti. Now, mimi nakwambia Karen saizi wameintroduce hizi basi, hizi kama zinakuanga kwa airport. Airport. Wewe unajua nini nasema? Hizi za kushika hivi. The airport of catching. We, kunyita mukanda we. Okay, kwa Karen wameintroduce kitu ya kushika hivi. Hii unaona tu basi to airport. Si basi hapo tunaweza simama vizuri na ushike hivi na utachoka. So Karen wameintroduce tu basi kama uto. Now unakuta mzee wa Karen ako na laptop hapa, ako na iPad, ako na ma iPhone, amezishika hivi, alafu anaingia kwa hiyo basi na ako na briefcase, anaingia kwa hiyo basi anakuta imejaa. Anaingiza mkono kwa briefcase anaenda kushika hivi. Alafu kademu kanamwambia, excuse me, I can help you hold the briefcase. Anasema, ah, that's so nice of you. Anampatia briefcase, labda hata iko na pesa, anampatia laptop, anampatia masimu zote, anamwambia thank you, anashika hiyo kitu vizuri. Kiambu hakuna hizo vitu. Jamaa ameingia na pilipili hoho, gunia pilipili hoho. Hii mkono ingine pilipili hoho na hii mkono ingine iko na briefcase ya gazeti za last week. Lakini yako insecure. Ingia kwa aya, pamejaa. Anaweka dungo upande hii na dungo upande hii. Anaenda hivi anatingika. Unasikia kademu kanamwambia, nikusaidie. Ninakuona sana wewe. Hivyo ndio mnaanzaga jiji. Hivyo ndio mnaanzaga. Utaendaenda hivyo, uniulize pilipili hoho moja ni pesa ngapi? Nikwambie ni 10. Uniulize hizo ni ngapi? Nikwambie ni 1000. Upige hesabu, alafu ukaekae. Jijipate mimi na yeye kwa club. Nakunywa moja, unakunywa mbili. Nakunywa moja, unakunywa mbili. Alafu baadaye nisikie nimekuwa kama bibi watano. Miaka 2 baadaye uniwekee mshahara nikufe, ubaki na mali yangu. Acha ujinga wewe. Thank you ladies and gentlemen. Love you.